Bunge la Tana River limewatema maafisa wane teule katika nyadhifa za afisa mkuu katika idara za serikali ya kaunti hiyo. Wane hao ni George Jilo Kase aliyekuwa ameteuliwa katika idara ya mazingira na rasilimali asili, Abdalla Aba Abdulrahman katika idara ya afya, Maureen Kadzo Nyundo katika idara ya uwekezaji, ushirikiano na mahusiano, pamoja na Omar Dhadho aliyekuwa amependekezwa na gavana katika idara ya kitengo cha usalama cha kaunti na makabiliano dhidi ya itikadi kali. Wote hao wameangushwa kwa kutofikia vigezo mbalimbali baada ya kuhojiwa na kamati za bunge hilo.
Omar Abdallah Dhadho scored 45%. Maureen Kadzo Nyundo scored 54%, the pass mark being 70%. Having considered all the legal provision and the submission by the nominees, the committee hereby recommends and rejects the appointment of the following nominees. Omar Abdallah Dhadho as County Chief Officer for Enforcement, Security and Counter-Violence Extremism. And two, Kadzo Maureen Nyundo as County Chief Officer for Investment, Liaison, Partnership and Linkages.
As per the provision of Section 79 of the Public Appointment County Assemblies Approval Act, the nominees scored as follows: Abdikadir Sirad Madowe, 88%, George Jilo Kase, 60%, Abdullahi Omar Said, 86%. The committee hereby recommends as follows. Approves the nominee and subsequent appointment of Abdulkadir Sirad Madowe as the County Chief Officer Water for Water, Energy, Mining, Wildlife and Natural Resources. Abdullahi Omar Said as the County Chief Officer for Climate Change. Reject the nomination of George Jilo Kase as the County Chief Officer for Environment and Natural Resource.
Spika wa bunge Osman Galole amebaini kwamba ripoti ya maamuzi ya kamati mbalimbali haikupingwa katika mjadala bungeni na hivyo kuidhinishwa. Spika huyo hata hivyo ametoa wito kwa gavana kupendekeza jina mbadala katika idara nyeti kama vile ya afya, kuongeza kuwa bunge lipo tayari kuwa na kikao cha dharura endapo atapendekeza majina kwa haraka.
Gavana alileta listi ya watu 17 ambao walikuwa nominated kwa departments tofauti tofauti. Kati ya hao 17, wane ndio hawakuweza kufaulu kupitishwa hata at the stage of the committee level. Ripoti ya committee zile zimekuja haikuweza ku approve nominees wane, ambapo wakati ripoti imekuwa laid or tabled in the house, nyumba pia, the whole house pia ilikubaliana na committee reports regarding those four nominees, kwa sababu wakati wa kuput the question hakuna memba yoyote ambaye aliweza kusimama vile standing orders zinahitajika kusimama, ama members watano wanafaa kusimama kama ripoti ya committee imeletwa pale na members wengine hawaridhiani na hiyo report. Waheshimiwa watano wanafaa kusimama ili kuonyesha ama kuambia spika kwamba hawa kubaliana na ripoti ya committee. Hapo ndio sasa mchakato wote ama ni swala zima lote la watu ama waheshimiwa kupiga kura lingeanzia hapo, lakini hakuna kati ya hawa watu ama nominees wanne waliokataliwa, hakuna mbunge aliweza kusimama kuonyesha kwamba hakuridhika na ripoti ya committee. Those departments zingine ni very crucial, like that one of health. Nimeona wabunge hawakuweza kuapprove that nominee, and that department cannot stay for long without a substantive accounting officer. The chief officer is everything in a department. He's the accounting officer. Whoever was there was in an acting capacity. So it's high time, I don't speak for the executive, but it's high time for the services to continue and for Tana River to have a substantive chief officer health Governor ange forward to another name kwa haraka ili nyumba hata wakiwa wako likizo tunaweza bado ku have a special sitting, governor akituma majina mengine.
Hayo yamejiri huku wawakilishi wadi wakirejelea suala la usawa wa kimaeneo, ambapo amemtaka Gavana Dhadho Godhana kujaza nafasi zilizobaki wazi akizingatia maeneo yote ya kaunti.
Kuna positions ambazo zimebaki ambayo gavana amebuni kama nafasi 4 ambayo kuna watu ambayo sisi tuliwaangusha. Mtu kama mimi natoka Tana North, Bura Tana North Sub County na Bangale Sub County haijapata mwakilishi katika hii ajira ambayo imetokea. Kwa hivyo tunataka tutume message kwa Mheshimiwa Gavana ili watu wa Tana North awa consider katika hizo positions ambayo tumewatoa wale watu. Na wale wametolewa si mwisho wa siku, riski ni ya Mwenyezi Mungu. Ni hali ya kuangalia mtu amefanya nini, amepitia wapi, ndio sababu tumewatoa wengine.
Ilikuwa tunataka usawa katika Tana River yote. Tukiongea hivi tuko na district tano. Kuna Tana North, kuna Bangale, kuna Tana River, kuna Gale Dertu na Garsen. Kuna sub-county zingine hawajapata slots ya chief officers kama Tana North na Bangale. Hiyo tunaomba governor next time angalie usawa katika Tana River County.
Dennis Maithia, KYTV, katika majengo ya Bunge, kaunti ya Tana River.